Watu sita akiwemo mtoto mdogo wameokolewa na maafisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Ilala jijini Dar es Salaam baada ya nyumba zao kuzingirwa na maji eneo la Kigogo Msimbazi, ambapo watu hao walishangaza umma baada ya kukataa kutoka ndani ya nyumba zao kwa madai ya kulinda mali zao ambazo zilikuwa zinaelea juu ya maji. Juma Kapalato anaripoti.
Akiongea na ITV juu ya zoezi hilo la uokoaji ambalo lilivutia hisia za wananchi wengi waliokuwa wanashuhudia uokoaji huo, Sergeant Gift Alexander kutoka jeshi la kikosi cha zimamoto na uokoaji amesema wamekabiliwa na changamoto kubwa baada ya watu hao kukataa kuokolewa wakiwa juu ya nyumba zao na kulazimika kutumia nguvu.
Wakuta watu wa kwanza wakina baba wawili na mama mmoja na mtoto mmoja wakiwa juu ya bati. Maanake wameyakimbia maji ndani, wakaamua wapande juu ya bati. Tukafika tukawaeleza sisi ni waokoaji, tumewaokoa na kweli tukawatoa salama. Lakini wakati tukajua kwamba wamekwisha, kuna majirani ambao wanawafahamu hao watu kwamba ndani kuna watu wengine bado wamebakia katika nyumba hii ambayo iko hapa chini. Na kweli tukafanya jukumu la kwenda kuhakiki kama kuna watu. Kila tukiita watu hawaitiki, wamekaa kimya. Lakini baadaye baada ya kuchungulia madirishani tukabaini kwamba kweli ndani kuna watu. Ndipo tukafanya taratibu za kwamba tufungue mlango tuingie ndani kwa ajili ya kuwatoa.
Baadhi ya wananchi walioongea na ITV wakiwa katika eneo la tukio wakaiomba serikali kutumia nguvu za kisheria kuondoa watu wote wanaoendelea kuishi katika maeneo mbalimbali hatarishi ya mabondeni jijini Dar es Salaam.
Tunapoona maji tujaribu kutoka kukaa pembeni kuyapisha maji, tusisubiri maji. Utakuta kama yule mama na watoto kang'ang'ania kwenye maji.
Mimi nawashauri kwanza wahame katika mazingira kama haya, kwa sababu ni mazingira hatarishi. Kama leo tumeshuhudia kwamba ambao baadhi waligoma kabisa kutoka ndani ya vyumba vyao.
Lakini kutokana na matukio hayo ya nyumba kuzingirwa na maji kuendelea kujitokeza kila mara, nini wananchi wanapaswa kufanya wakati majanga hayo yanatokea katika kujiokoa?
Wanapoona mvua na maji yamejaa, basi watoke haraka sana, wasisubiri mpaka maji yamejaa waweze kutoka. Ina maana cha kwanza ni kuokoa maisha yako, mali zitakuja baadaye.